The doctors have said the Social Health Authority is only working for political leaders. It's only working for the ministers and only working for the people in government. To the point that the newly appointed minister was saying yesterday that it is the cartels that are saying the Social Health Authority is not working.
Basi mtazamaji, karibu tena, hapa ni Bonita Media na kama kawaida, kwa majina naitwa Boniface Owino. Wacha nianze na kuwatakia ndugu zetu Waislamu Eid al-Fitr. Muwe na holiday njema, yani kwa kufungwa kwenu. Maulana awajibu maombi yenu, yale mambo ambayo umeyaombea wakati mlikuwa mmefunga, basi Mungu awasaidie na aonekanie. Mnasema Allah, may Allah see you through the prayers that you've been making and all that, what the desires of your heart and all that. Kwenye video hii mtazamaji, ningependa kuzungumza kuhusu kitu fulani. Na nianze na kusema hivi ya kwamba shida kubwa ambayo tuko nayo hii Kenya na shida kubwa ambayo hii serikali iko nayo, na nafikiri kwamba nimewahi zungumza kuhusu hii na jana nimezungumzia asubuhi na bado nitazidi kulizungumzia kwa wale ambao hawajatazama hiyo video, wacha niseme tu ya kwamba shida kubwa ambayo tuko nayo hii Kenya ni kwamba unapata wanasiasa ndio wanapewa manafasi za ministries. Wanasiasa ndio wanapewa manafasi kwenye ministries waongoze. Unakuja unapata kwamba mtu haelewi chochote kwa ile department ambayo amepewa, kwa ile ministry ambayo amepewa, lakini juu ni mwanasiasa na ni rafiki yake wa ndani sana wa rais, inabidi apewe. Na wewe mwenyewe ukijiuliza kwa nini huyu jamaa anapewa hii nafasi, hakuna mtu ambaye anaweza kueleza anapewa ni kwa nini. Nasema hivi kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba kulikuwa na reassignment pale kwa ministries, na Baraza alirudishwa kwa kupanda miti, ile hali Duale alitolewa kwa kupanda miti na akaletwa kwa kudunga shindano. Najaribu kusema kwamba Baraza alipelekwa kwenye Ministry of Environment, ile hali Duale akaletwa kwenye Ministry of Health. Na kuna jambo ambalo niliuliza na ni ya kwamba itakuwaje mtu mmoja anarandaranda kwenye ministries karibu zote. Sasa hivi yuko kwenye ministries tatu, wengine wanaondolewa, yeye haondolewi kabisa. Kila ambacho inafanyika ni yeye anabadilishwa. Ushaelewa? Yeye anatolewa kwa Ministry of Defense, anapelekwa kwa Ministry of Environment. Anatolewa kwa Environment, anapelekwa sisi kwa Health. Sijui atatolewa kwa Health apelekwe kwa Treasury ama atapelekwa wapi. Yaani mtu mmoja tu, lakini huyu mtu mmoja unakuja unapata kwamba haizi akaondolewa, ila hali kila mmoja anajua kwamba this guy is incompetent, huyu jamaa haizi akafanya kazi chochote. Yaani huyu mtu yupo tu. Lakini unakuja unapata kwamba yule mtu ambaye si wenyewe tunaona kwamba yupo tu, haizi fanya chochote, anabadilishwa. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko pale, yani ni hivyo tu. Alafu unakuja unapata kwamba unajua shida moja kubwa ni hivi. Kwa mfano, tuseme wewe ni mwalimu, na ikiwa wewe ni mwalimu umepewa tuseme mfano high school, kwa sababu high school unajua kuna kuwaga na watu tofauti sana. Na watu wanakuwa very sharp. Kusema kweli high school kwa kuzuri sana. Kwa sababu unaweza kuja unapata kwamba wewe ni mwalimu unakuja unafunza subject fulani, na hiyo subject kuna wanafunzi ambao wako very sharp on it. So tuseme tuko kwa high school. Na high school kuna mwalimu ambaye amekuja kufunza hisabati ama amekuja kufunza kemia ama biolojia. Na hapo hapo kuna wanafunzi ambao wanaelewa kile ambacho inapaswa kufunzwa. Na wewe mwalimu umekuja, pengine we hauko vizuri sana kwa hisabati, we uko vizuri sana kwa Kiingereza ama Kiswahili. So ukijaribu kufunza hisabati, kuna wanafunzi wanajaribu kuangalia na wanasema hapa huyu mwalimu hajui kitu anakifanya. Yaani wewe unang'ang'ana kile kitu ambacho unang'ang'ana kufanya, kuna wanafunzi hapo hapo tu ambao wanaelewa na wanaweza kufunza vizuri kukuliko. Hadi inafika pale ambapo wanaambia wanafunzi wenzao kwamba mwalimu hajafunza kitu vizuri, sisi wacha tufunze ili angalau sisi sote tuelewe. Ushaelewa? Yaani najaribu kusema kwamba hakuna kitu kibaya kama kujifanya kwamba wewe unajua kitu ila hali unajua kwamba you're blank. Na hapo hapo kuna watu ambao wamesomea hiyo kitu wanaelewa kukuliko. Nazungumza hivi kwa sababu Hapa hapa kwenye Ministry of Health pale ambapo Duale ameingia, ulisikia Duale akizungumza kuhusu mambo na cartels. So unajiuliza ya kwamba cartels na health inaingia na wapi? Cartels na health okay, inaingia naje? Itaingia na wapi? Kwa sababu Duale alikuwa anasema ya kwamba Ministry of Health imejaa cartels. Ati yeye kazi yake itakuwa ni kudeal na cartels. Sasa wewe unaingia udeal na cartels, ila hali watu wanataka msaada. SHA haifanyi kazi. Ni nini ambacho wewe jinsi ambavyo umeletwa hapo? Kwa sababu matarajio yetu kama wananchi ni ya kwamba umeletwa hapo ili ufanye mabadiliko, angalau ufanye ili SHA ifanye. Sasa wewe unakuja unaanza kutuambia mambo na cartels. Wewe njoo, ukishakuja wewe tuambie nimekuja hapa hapa kwa hii health sector ili tufanye mabadiliko 1 2 3, tuone kama angalau kunaweza kuwa na uzuri, angalau SHA inaweza ikafanya. Lakini wewe ukija uanze kutishitisha watu mambo na SHA, mambo na cartels, itakuwa vigumu mtazamaji.
Those who are making noise about SHA, every night I watch news, I watch Citizen, I mean, and Nation and KTN and TV47, everything. The common currency is 30 billion NHIF bill. I am telling you, mark my word today, the day SHA takes root, 60% of the many clinics you see in estates, they will close. Most hospitals that you thought were doing good work were open because of the fraud that was taking place in NHIF. So you can find Kenyans today. I found a member of parliament this morning, and he told me my mother is being treated for dialysis in one of the hospitals for free for the first time. So don't listen to the propaganda. The people who are fighting are the cartels. And the president yesterday said he will not oversee one shilling.
Wa ndani. Sasa wale madaktari wenyewe, madaktari sugu wa health ambao wako hapo wanamuona Aden Duale wakisema kwamba wewe ukija ukaanza kutuambia mambo na health, na ni vibaya sana kuja na wewe mwenyewe uelewi chochote na unataka kujifanya kwamba unaelewa. Sikiza.
The doctors have said the Social Health Authority is only working for political leaders. It's only working for the ministers and it's only working for the people in government. To the point that the newly appointed minister was saying yesterday that it is the cartels that are saying the Social Health Authority is not working. We want to tell the new minister that all these doctors we have here are from the 6 counties in Central, and they have said they have patients who are in the hospitals who cannot pay bills because the SHA amount that have been put for the cancer patient has been exhausted. We have these doctors who are reporting that in public hospitals, for the first time it is being reported that in the ICUs, the families have to sell land and sell properties in order to pay the bills. SHA is not covering that. That's for the first time in public hospitals, the patients cannot access outpatient services if they're not referred. These persons, or these people that these patients are actually detained. They can't get services. People are actually suffering. So yes, the benefit packages must be sorted out. We are also saying we have doctors. We have a doctor from Kiambu who has stage 4 lung cancer. And this doctor, we have to make calls every day to get services. So in reality, the Social Health Authority is only working in the dreams of those who have been appointed to ministers and to permanent secretaries and to the MPs because they have a different private hefty medical insurance. So it is not working, and as a new minister, make it work. Don't politicize it, because everybody has been politicizing this.
Niulize hivi, hao watu ambao wanahisia ama wanadhani ya kwamba kumshinda William Samoei Ruto mwaka 2027 itakuwa vigumu, ni hao ndio watapiga kura ama wananchi ndio watapiga kura? Na wakati ambapo wanajaribu kusema kwamba itakuwa vigumu, hao wenyewe wanajua machungu na ugumu ambayo wananchi wanapitia. Kwa sababu hakuna jinsi ambavyo wewe ni kiongozi utaketi chini mahali na uanze kusema kwamba unajua mwaka 2027 itakuwa vigumu sana kumshinda William Samoei Ruto, moso jinsi ambavyo wameshikana na what is broad based government? Hiyo ni nini mnajaribu? No, nini hiyo mnajaribu kutuambia? Kwa sababu unajua mkituambia kitu inamaanisha kwamba mnajua kile ambacho mnakisema. Kwa sababu Raila Amolo Odinga mwenyewe anasema kwamba hayuko kwenye serikali. Haya, Nyinyi wenyewe mnasema kwamba mko kwenye serikali na kwa broad base. So tunapaswa kuamini nani na hatupaswi kuamini nani? Kwa sababu ingekuwa hao watu they are just genuine people then they mean what they say to us, basi hatungekuwa na hizi mambo ambazo tuko nazo. Kweli kabisa hatungekuwa nazo. Sasa Musalia Mudavadi alibomoa, aliharibu chama chake. Baada ya kuharibu chama chake akaingia kwenye chama cha William Samoei Ruto. Sasa hivi watu walikuwa wanalia ya kwamba Musalia Mudavadi alijiuza. Of course jamaa alijiuza. Itakuwaje wewe una chama yako? Na unaona kile ambacho kiliumiza Rigathi Gachagua kilikuwa hiki. Kuungana na William Samoei Ruto na una chama. Aya, sasa hivi kwa mfano tuseme Musalia Mudavadi wanataka kumuimpeach. Kwa sababu nilikuambia kwamba kuna baadhi ya watu ambao hata hawapasi kuzungumza kwenye serikali, wanapaswa kunyamaza. Unaona Musalia Mudavadi, Wetangula, Kipchumba Murkomen, anaitwa nani bibi ya Ruto huyu? Huyu MP, sijui nimesahau jina yake huyu. Majority leader. Hao watu hata wapaswi kuzungumza, wanapaswa kunyamaza. Kwa sababu angalia majority leader nafasi yake inaweza chukuliwa anytime na Junet Mohamed. Aya, Speaker Wetangula nafasi yake inaweza chukuliwa anytime na Otiende Amollo. Musalia Mudavadi nafasi yake inaweza chukuliwa anytime. Sijui inaweza chukuliwa na Raila Odinga ama sielewi, lakini kitu ambacho nakijua ni ya kwamba hao watu wanapaswa kunyamaza kabisa. Hawapaswi kuzungumza. Wanasema nini? Okay, mnazungumza mnatuambia nini? Ndio swali ambalo tunauliza. Mnataka kuzungumza na sisi, mnatuambia nini ya maana ambayo itatusaidia sisi? Full stop. Mkishatuambia ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo mnaona yanapaswa kufanyika, basi ni sawa, yatafanyika. Lakini kuja kuanza kututisha mara oh mara nini, mwaka 2027 itakuwa vigumu sana. Kwani nyinyi ndio mnapiga kura?
Mimi nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko hey.
Ingekuwa nyinyi wenyewe ndio mnapiga kura, nyinyi ndio mtaweka William Ruto kwenye nafasi yake basi. Na nilimsikia seneta wa Nandi jana akisema sana, gavana wa Nandi akisema kwamba Ruto anaenda kuongoza 2 terms. I think hiyo video tutazungumzia baadaye. Lakini kwenye video hii nilikuwa nataka nizungumzie hayo mambo mawili. Jambo la kwanza ni health PSS na wale madaktari ambao wamekuwa kwenye health wanajaribu kuambia Duale ya kwamba boss, umekuja sana. Hiyo mbio ambayo hiyo moto ambayo umekuja nayo hautaweza. Tafadhali tunaomba tu kwa sababu tunaona kwamba hautaweza yani. Hii mbio hii kitu ni mbio sana. Na ukija hivyo hautaiweza. Na lingine Musalia Mudavadi kutuambia ya kwamba itakuwa vigumu sana kumshinda William Samoei Ruto mwaka 2007, itakuwa vigumu sana. Na sisi wenyewe tunajua kwamba sisi ndio tutafanya uchaguzi. Ai babu. Ai babu. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, na wewe pia uniambie maoni yako ni gani, na ni vyema pia niwashukuru wale ambao wananipa support yao, kwa sababu bila support yenu bila shaka hii channel haiwezi ikakua jinsi ambavyo imekuwa. Najua probably by kesho ama kesho kutwa tutakuwa tumefika 8K, na nawashukuru sana sana mtazamaji. Tuzidi kutazama Bonita Media na tuzidi kusubscribe ili tukifika 10,000 tuone itakuwaje na kisha mambo itakuwa sawa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Mtazamaji, nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.